مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. صل على النبي وتبسم، ده النبي تبسم وتبسم، ده النبي تبسم. اللهم صل عليه. قلبي المتيم كلما صلى عليك وسلم ذاق السعادة مغرما.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani. Tukiwa eneo hili la msikiti wa Ansari ambapo kwamba inapatikana Busia, Kenya, opposite na Kenya Power au karibu na Busia Driving School. Na leo vijana hawa wa Busia Muslim Umma kujitokeza na kuja kufanyia usafi huu msikiti ni baada ya muda mrefu kutotumika msikiti na kufungwa, na hatujui lengo la kufungwa na kutotumika msikiti huu ilikuwa ni nini, lakini baada ya vijana hawa kujitokeza na kuanza kufanya usafi katika msikiti huu, basi pengine tutafahamu yale yaliyotokea nyuma ni yapi na kwa nini msikiti ulifungwa, na je, utatumika baada ya kufanya usafi huu ama ni kufanya usafi na kisha ufungwe tena. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, ungana nami Zamil Alfarshi katika msikiti wa Ansar eneo la Busia. Tutaongea na vijana hawa waliojitokeza kufanya usafi katika msikiti huu, tujue lengo na shabaha na dhumuni na pia lililotokea nyuma, kwa sababu gani msikiti huu ulifungwa na kutotumika hadi leo. Inaweza ikawa nusra yao kufika hapa ndio ukombozi wa msikiti huu. Na mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, ni msikiti huu ukiangalia umemea magugu au umemea hizi ambazo kwamba ikionyesha kwamba ni muda mrefu msikiti hujatumika, na vijana hawa kuja sasa rasmi kunusuru msikiti hii baada ya kutotumika. Na ukifikiri ukitazamia mwenyewe mandharia ya ukuta huu imelika hasa na athari ya mvua, na vijana hawa kutoka leo kuja kusafisha msikiti huu, hatufahamu lengo lao na dhumuni. Je, msikiti huu utaendelea kutumika au utakuwa kama hapo awali kufungwa? Na pia tufahamu mengi leo kwa sababu gani msikiti huu hujatumika kwa muda mrefu, na pia tufahamu kama una changamoto tuweze kusaidia ili Waislamu wa eneo hili waweze kupata kuswali katika msikiti huu. Excuse me. Lakini na makapeti haya ndiyo yalikuwa ndani mwa msikiti huu wa Ansar, na nafikiri vijana hawa wameyatoa na kuyafanyia usafi na kisha kuyaanika hapa ili yapate kuwa nadhifu, ili yaingizwe ndani na watu kuanza kufanya ibada. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tuko hapa kukuletea matukio yote yanayojiri katika eneo hili. Vaa dera uwe mama.
Na mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, ni hapa tuko ndani mwa msikiti wa Ansar, na hapa mbele ndio kibla. Unavyoona mandhari ya kibla, rangi imelika na msikiti unaonekana ni muda mrefu hujatumika msikiti huu, na ile eneo ndio eneo la khatibu au imamu siku ya Jumaa kusimama hapa na kisha kuhutubia, kuwaelimisha Waislamu katika msikiti huu. Ni baada ya msikiti huu kutumika kwa muda mrefu na vijana wa Busia Muslim Umma kuja kunusuru na kuukomboa msikiti huu ili waumini waweze kufanya ibada katika msikiti huu. Na pia tuko nao hapa, tutaongea nao na pia tufahamu haswa nini iliyosababisha msikiti huu kufungwa na nini hasa imesababisha leo msikiti huu kufunguliwa. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, ni mimi wako Zamil Alfarsh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tuko katika msikiti wa Ansar eneo la Busia opposite na Kenya Power, maeneo ya Busia Driving School. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, leo tunaye chairman wa kikundi hii ya BMU Busia Muslim Umma, ambao kwamba vijana wanaofanya kazi kubwa sana mjini Busia hapa kusafisha makaburi na mengi ambayo kwamba hatuwezi tukaelezea tukamaliza, lakini tunaye chairman leo, tumebahatika kumpata, tuzungumze naye tufahamu msikiti huu ni muda mrefu ambao kwamba ulikuwa hautumiki, lakini leo mashallah, ajabu na nusura imepatikana kupitia kwao. Tumeona wamekuja kufanyia usafi. Tutafahamu hasa msikiti huu baada ya kufanyia usafi, je, utaendelea kutumika au leo mfanyia usafi kisha ufungu kama ulivyokuwa hapo awali? Na leo tutafahamu pia, je, uongozi wa msikiti huu unasemaje? Je, msikiti huu lengo na dhumuni hasa kufungwa ilikuwa nini? Assalamu alaykum wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, nashukuru. Labda wewe.
Nashukuru. Pengine kwa faida mpenzi mtazamaji tungefahamu jina lako.
Kwa majina naitwa Juma Ismail, kama mwenyekiti wa Busia Muslim Umma. Naam.
Mashallah, ni vizuri msikiti huu pengine tu tufahamishe, ni muda mrefu msikiti huu hujatumika na waumini hapa kupata tabu kuelekea sehemu parefu sana kuswali kama jamii ya Swafa, na hasa tujajua lengo hasa msikiti kufungwa hapo awali ilikuwa ni nini?
Labda kulingana na mimi, labda kulikuwa na ujenzi ambao unaendelea, ama kulikuwa na kukosa kupatana, ama kulikuwa na maalim ama mtu wa kuongoza ibada hakukuwepo. Kwenda labda vitu kama hivyo ndio ilifanya msikiti ukafungwa, lakini asia ile haikufungwa, wale maamuma wenye wanaweza jisalisha, najua walikuwa wanakuja kusali. Kwa wale wenye walikuwa wanajua msikiti upo, lakini kwa wale wenye walikuwa wanangoja adhana, nafikiria muadhin na mikakati kama hivyo, usimamizi wake, yani mikakati wa mpangilio wa kusema sasa mimi ni imam, mimi ni naib, mimi ni muadhin, kitu kama hivyo ndio haikukuwepo.
Oho.
Lakini alhamdulillah kwa mazungumzo ambayo tumezungumza na maimamu wetu, wasimamizi wa Busia, wakatupea ruksa, wakasema mkuje mfanye usafi, mkishamaliza usafi na mkuwe na hiyo mpangilio, angalao msikiti pia ufanye nini, ubobee.
Ubobea.
Naam, ukuwe na hiyo msimamo.
Na umesema kwamba masuala ya imam na naibu na pengine muadhin. Je, kama nyinyi Busia Muslim Umma na watu kama hawa wakiwa katika msikiti lazima kuna kitu kidogo ambacho kwamba ya kuendesha familia yao. Sasa je, kama nyinyi mmepewa jukumu hilo la kuendesha jambo hilo, je, watu hawa je watapatikana na itakuwa vipi utaratibu wenu? Mtakuwa na kitu kidogo ambacho kila mwisho wa mwezi mtakuwa mnawapa ama ni vipi?
Tuko na hayo malengo kwa sababu misikiti mingi sana ama kenye inatuletea udhaifu sana ni viongozi ama maimamu kukosa kuwa na ajira, wanategemea vitu zote msikitini. Anakuja na sisi wenyewe binadamu tuko na ule upungufu, ikikuwa hata kila siku utakuwa unatoa kumpa, utachoka.
Ndio.
Sasa ndio nilikuwa nakuja na fikra kusema kama tunaweza kutana sisi na maimamu tukae, angalau kila imamu akuwe anapata juhudi ya kufanya tofauti na kusalisha, tofauti na kusalisha, angalau akuwe na biashara yenye anaweza fanya. Angalau ikikuwa that watu wa msikiti mamuma wake wamemlet down, hawatoi ile sadakati, angalau anaweza jibuni kimaisha, kwa sababu si pia ni binadamu.
Kweli.
Unaona?
Kweli.
Lakini ikikuwa atategemea msikiti, sisi binadamu tunaweza kosa. Tunaweza kosa kuleta, tunaweza kuja tukisema fulani labda yuko, fulani labda yuko, unapata?
Ndio.
Naam. Sasa vitu kama hizo tuko kwa mpangilio. Misikiti ni mingi ambayo haina usimamizi wa mshahara wa maimamu. Nafikiria Busia ni msikiti mmoja peke yake wa Jamia.
Jamia, naam.
Peke yake ndio Huko na huo usimamizi yenye mdozi yupo, analipa mshahara, anafanya kila kitu pale, anaendesha. Lakini hizi zingine ni ile sadakati zinatoka.
Sadaka. Na
Labda kama kutapatikana na mtu ule mdhamini aseme bwana, ukitumia hii channel mnaweza pata hiyo njia ya kufanya nini, kulipa maimamu.
ya kupata
Lakini kwa sasa sitakudanganya, sitasema chochote, lakini tuko na mpangilio.
Mpangilio huo.
Naam.
Na msikiti huu ulisemekana una changamoto ya maji, na kwa sababu pia ni miongoni mwa vitu ambavyo kwamba imefanya msikiti huu kufungwa, na leo mmekuja kufanya usafi. Je, haya maji mnapata wapi?
Maji yapo ni ile ambao yako kwa mmoja kwa jirani wa msikiti, ametusaidia, ametupa, hajatukazia, na vile vile pia amekubali tuyatumie hadi wakati yenye tutafanya 1 2 3 tupate maji yetu. Ndio stima ipo, tutalipa token, tutaona vile itatembea hadi ifike kwa tanki zetu, na tuweke matapu hizo za kila kita ni kuwe generated.
Aha. Generated. Na msikiti huu sasa rasmi kufanya leo usafi, kwa maana kwamba utaanza kutumika leo au ni vipi?
Insha Allah, tunaomba, nia yangu ni hiyo. Kabla tujatoka hapa, Mungu akitujalia dhuhuri tupata hapa, tutaadhini, tutasali hapa. Na yani ombi langu ni hilo zaidi, tusitoke tukienda kabisa, tutoke tukipita, turudi tunasali.
Ndio.
Naomba sisi wenyewe tutakuja tutaweka adhana kama kutakuwa na hizo vifaa, kama havitakuwa na hivyo vifaa,
Mesa chukua msikiti, ule msikiti.
Ndio.
tunaomba mtu yoyote mwenye ako na uwezo anaweza nunua, anunue.
Unajua akili ni nywele, umetoa yote. Sasa
Kwa sasa hivi bado sijajua ni nini yenye hakuna na nini yenye.
Ndio. Mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, ni baada ya kuzungumza na chairman wa Busia Muslim Umma ambao kwamba ametueleza mengi kuhusu yanayojiri katika msikiti huu hapo mwanzo, kwa nini msikiti huu ulifungwa. Nafikiri umeweza kufahamu changamoto iliyotokea baina ya wasimamizi na mwendesha ibada katika eneo hili, na msikiti huu kukosa yule ambaye kwamba atasimamia swala nzima la ibada. Na wao kufika hapa wamefika ili kufanyia usafi na kufufua msikiti huu ili uendelee kutumika kwa waumini wale ambao kwamba wanaishi maeneo ya karibu kwa msikiti huu. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tumeongea na chairman wa kikundi hiki, na baada ya hapa tutazungumza na amir wa usafi na tufahamu hasa changamoto na harakati nzima waliofanya katika msikiti huu na usafi waliofanya katika msikiti huu, wamefanya usafi wa aina gani. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, ungana nami Zamil Alfarshi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa, ma'a salam. Na mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, kama alivyokueleza hapo awali, nitakuwa na amir au kiongozi wa usafi wa kikundi hiki wa Busia Muslim Umma. Nafikiri sura yake siongeni katika mbele ya macho yako, kwa sababu tulizungumza naye katika eneo kule la makaburini Jumapili iliyopita, na leo tuko hapa msikiti wa Ansar. Tumeweza kuzungumza na chairman, na hapa tutazungumza naye amir wa usafi, masala nzima, masala ya usafi katika msikiti huu. Assalamu alaikum wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako bwana?
Alhamdulillah.
Naona mmekuja kufanya usafi katika msikiti huu na msikiti umekaa muda mrefu bila kutumika. Je, kuna changamoto gani hasa mlipitia katika harakati ya kufanya usafi?
Changamoto tumepitia katika kufanya usafi ni vile tu sasa tumekuja tukapata msikiti ndani haujatumika kwa muda mrefu. Sasa tumejaribu tukang'ang'ana, tunajaribu kutengeneza tuone venye kutakuwa.
Na vipi hasa msikiti mmeweza kufanya usafi wa aina gani? Kufagia au ni kupiga deki au ni usafi wa aina gani hasa mliofanya katika msikiti huu?
Sisi huwa tunafanya usafi aina yote kama kufyeka, lakini tumekuja tukapata wamefyeka. Sasa tukapiga deki, tukajaribu kuchonga chonga. Ukiangalia mti hapa hivi ilikuwa branch ilikuwa imeenda mpaka ndani ya msikiti, tumejaribu kukatakata list msikiti inaonekana.
Yeah.
Yeah.
Na vipi hasa chama alisema kwamba msikiti huu ulikuwa unatumika kwa na waumini wa hapa, lakini wewe kama amiri wa usafi na mtaalamu wa masuala ya usafi, ukiangalia msikiti huu ulikuwa unatumika ama ulikuwa umefungwa kabisa?
Yeah, ilikuwa inatumika lakini nimeenda nikaulizia wakaniambia mara mwisho kutumika ilikuwa 2024.
2024 ndio mara mwisho kutumika.
Yeah. Mara mwisho kutumika.
Sasa nyinyi kama wewe kama kiongozi na Busia Muslim Umma, mna malengo gani hasa? Ni baada ya kufanya usafi peke yake leo mkitokomea, ama mtakuwa mnafanya usafi kila wakati? Kwa sababu msikiti huu hauna wafanyakazi, hauna waratibu ambao kwamba kuendesha ibada kama ulivyosema hapo chama.
Cha kwanza, usafi kwa misikiti ni wajibu wetu.
Ndio.
Yeah.
Tutakuwa tunakuja tunafanya usafi, lakini jambo lingine pia nataka Waislamu warudi waswali kwa huu msikiti wa Answar. Isibakie venye iko hivi. Unajua saa hata tukuja tukirudi tufanye usafi na ibakie watu hawakuji, itakuwa ni kazi bure. Sasa wajibu wetu ni watu wakuje waswali, tuunganishe Waislamu. Kama kuna differences zimekuwa baina ya vijana na wazee, naomba tukae chini tutengeneze maneno, tuone venye msikiti waumini wanaweza fanya nini, wanaweza rudi waanze kuswali.
Na vipi msikiti huu una sehemu ya kujisaidia haja machoo?
Iko, lakini sasa kulingana na muda venye ilikuwa imekaa kama haizitumiki, unapata mlango zingine zimevunjika, unaona maji pia ni kidogo. Alafu pia tumefika tukaona pia maji, kuna shida ya maji. Kwa naomba kama management ya msikiti ingeweza at least hata ipate kisima pia, sio mbaya.
Na ni msikiti huu peke yake ambao kwamba mmejitokeza, ambao kwamba ni muda mrefu hujatumika? Hakuna msikiti mingine ambao kwamba pia mtatembelea ili mzifufue, kwa sababu baadhi ya waumini wa eneo hilo wanateseka kuswali katika eneo? Ni msikiti huu peke yake, mna malengo gani katika kufanya usafi katika misikiti ambayo kwamba bado hazifanyi kazi?
Tuko na malengo ya kutembea kwa misikiti zote Busia mzima, kwa sababu si hii group si ya Busia town peke yake, ni Busia County.
Ndio.
Sasa tuko na tutembee tafute misikiti zote zenye ziko Busia, zenye zina watu wanaswali na zenye watu waswali, zote tutembelee huko.
Na usafi wenu mnafanya maeneo ya msikiti au pia madrasa, au ni sehemu ni msikiti peke yake au ni madrasa pia sehemu za Kiislamu ama ni vipi?
Sehemu za Kiislamu zote, iwe madrasa, iwe msikitini, iwe makaburini, as long as inahusika na Uislamu, tunafika hapo.
Na pengine watu mtu angekuwa anawahitaji, ni mhudumu wa msikiti, pengine angewahitaji mfanye kheri hiyo kwa msikiti wake, na pengine yuko mbali nje ya Busia, pengine yuko Nairobi au Mombasa, je, mnaweza kumwambia nini?
Tuko na namba ya chairman wetu. Tuko na namba ya chairman wetu. Group yetu iko paka kwa WhatsApp, TikTok, kila mahali group yetu inapatikana.
Kwa hiyo mnaweza fika sehemu yoyote?
Tunafika sehemu yoyote. Hata iwe Amerika tunafika, hata iwe Iran tunafika.
Na malipo ama ni hivyo fisabilillah?
Fisabilillah.
Mashallah. Shukran sana. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, maongezi ya kufurahisha na kustajabisha, nakwambia hadi Amerika wanaweza wakafika na Irani pia wanaweza wakafika kufanya usafi, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatimizie ndoto yao hiyo ya kufika hadi Marekani kwa ajili ya Allah kufanya usafi misikiti ya Marekani na huko Iran na sehemu zingine. Lengo ni kumtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, unanitizama kama uko Nairobi, uko Mombasa, uko sehemu yote katika ardhi hii, basi tambua kwamba viongozi au kikundi hiki ya Busia Muslim Umma wako kwa sababu ya kumtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwahitaji, namba zinapita kwenye skrini yako, unaweza piga simu na kisha wakakufikia kufanya usafi kwenye msikiti wako. Mpaka hapo sina la ziada. Mimi Zamil Alfarshi.
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah?
Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhab Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah. Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah? Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhab Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Sadaka ni kinga yako ya kulinda maishani, kuepusha misukosuko na yalo na visirani.
Kasema mtume wako, usidharau mwendani, usidharau mwendani. Je, una siri Abdallah baina yako na Allah?
Tena sadaka ya lillah aijua yeye Allah. Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhab Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah. Kutoa ni njema sifa walonayo waumini, huondoshwa na maafa, hilo ni jambo yakini.
Kwayo hupata na shifa, tukatoka maradhini, tukatoka maradhini.
Madhambi hutufutia tukawa tumesafika, Mola tukimlilia dua zetu huitika.
Kwa sadaka kuzitoa mambo yote hutatuka. Kwa sadaka kuzitoa mambo yote hutatuka, mambo yote hutatuka.
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah. Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhab Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Je.